Ambaye ndio kwanza unafungua labda runinga yako au ulikuwa bado hujajiweka vizuri, unajua umeshajiweka vizuri kwa sababu sisi tayari tunaanza, yani tunaenda kushambulia mada yetu jamani, kama ambavyo tumeahidi. Mimi nimewaambia ndio nini?
Ndio. Yaani leo naona mmejipanga leo.
Masai, kwa nini una tabia ya kuitikiaga ndio kabla sijaongea kitu?
Yaani mi napenda kupokea kitu kabla, kwa sababu nishajua utasema nini.
Ah, nilikuwa nataka niseme nini?
Ulikuwa unataka kusema kwamba mada yetu ya kwanza inasema hivi, je, kuna ajira mwafaka kwa wanawake? Ndio hapo ndio maana nikaitika ndio.
Ah, kuna ajira mwafaka kwa wanawake.
Sijui sababu leo tunaye wengi hapa, labda watuambie.
Mimi siwezi kusema kuna ajira mwafaka kwa sababu mwanamke ni kama mwanaume, yaani niseme, yaani nitaweza nikasema kwamba ajira zote tutaweza tukafanya sisi na mtaweza mkafanya nyie. Hakuna ajira mwafaka kwa mwanaume, kwa mwanamke. Mimi nitaweza nikafanya ajira yoyote unaweza kufanya wewe.
Kuvua samaki
Naweza nikiamua tu navua.
we
Kwani kuvua samaki unahisi imekaa ni kazi ya kina nani?
kupita kule kwenye maji, hata mimi yenyewe ni mwanaume lakini naogopa kule kuna singili
Mimi yaani ajira yoyote nafanya nikiamua tu.
Ah, hilo swala lako binafsi.
Mi nakataa. Kwa sababu gani? Ukiangalia kuna kazi ambazo mwanamke anaweza akafanya, lakini zingine hawezi.
Kama kazi gani?
Kama kazi gani? Kuna kazi za ofisini zile nyepesi nyepesi mwanamke anaweza akafanya, lakini kuna kazi za mwanaume mwanamke hawezi akafanya, kwa sababu kwanza wanaume wale wana misuli yao imekomaa.
command.
Kwa hiyo mwanamke hawezi akafanya.
Kuna kazi wewe, mimi nikiamua Masai unafikiri siwezi kuwa na hiyo misuli?
Ona kwanza, ona kwanza. Ingi hapa nafikiri niwekwa na nani
Kuna watu wanapiga chuma Masai wanakuwa na hiyo misuli, lakini lazima tujue kwamba kuna kazi ambazo wanawake wakifanya wanahisi hizi kazi ni za wanaume, na hiyo tunaenda kuiangalia katika Zamandani.
Ni kweli, kwani ni wanawake wangapi ambao wanapasua mawe?
Kwa sasa hivi kazi zote tunafanya sisi wanawake. Kama mfano mimi napiga mziki, kuna wanawake wengine wanafanya kazi ya zege. Kwa hiyo sioni tofauti kati ya kazi ya kiume na ya kike. Kipindi cha nyuma, yani miaka ya nyuma, wazee wetu walikuwa wanafanya kitu kama hicho kwamba kuna kazi ya kiume na kuna kazi ya kike, umeona? Lakini kwa sasa hivi, kwa nchi iliyoendelea, science na teknolojia, hiyo kitu hakipo kabisa. Kwa baba yangu ananichukulia poa, kawaida, kwa sababu pia amesoma, ana elimu yake, kwa hiyo anajua kwamba mtoto wangu anatafuta nini. Anajua kwamba sio nafanya uhuni, ila nafanya muziki kama kazi ya kunipatia mimi kipato. Jamii wananichukulia kawaida. Wananichukulia kawaida kwa sababu sasa hivi ni utandawazi. Kuniona mimi nakaa pale na kupiga mziki, wanaona kama vile tuna maendeleo fulani, tumejiongeza kitu fulani. Kwa hiyo sidhani kama jamii wanaweza wakanichukulia vibaya.
Jamii naona ni kitu cha kawaida pia. Naona sasa hivi wanawake wako juu na wachagui kazi. Umeona? Kwa hiyo wanafurahia kuona mwanamke yuko hivi design hivi, wanaona vizuri. Changamoto ni nyingi, Kama hivyo unaweza kukutana na mabosi, huyu damu vipi anafanya kazi na wanaume wanakushangaa. Kwa hiyo na mimi naona ni kawaida, mimi nishazoea. Kufanya kazi na wanaume ni kitu cha kawaida. Yaani kama unafanya na huyu anaona huyu ni sister yetu. Kwa hiyo hawezi kushangaa. Tumeshazoeana, ni kama mtu na dada.
Haya, hawa dada wawili ambao tumeona kwenye Zamandani wenyewe wanafanya kazi ambazo zamani ilikuwa inajulikana kama ni kazi za kiume.
ya wanaume.
Ukimchukulia DJ, ukienda sehemu kuna DJ, wewe unapata tu picha ni atakuwa mvulana, lakini amefanya nani? Na huyu dada mwingine anakuambia watu wanamshangaa, yule dada anafanya kazi na wanaume, lakini anapiga kazi ya kupiga rangi magari, ambacho yani kazi ya garage niseme.
Na alafu inaonekana imechangamka kweli kwenye kazi, utafikiri hata zaidi ya mwanaume.
Labda mimi nataka nimuulize dada pale, kazi gani ambayo nyingine unahisi walikuwa wanafanya wanaume lakini sasa hivi hata wanawake wanafanya? Yaani zamani ilikuwa inaonekana hii kazi sio yetu.
Kuna kazi ambayo mi nahisi ilikuwa inafanywa sana mara nyingi na wanaume, ila nowadays tunaona kama imekuwa ni changamoto pia kwa wanawake wanapata vipato. Tukiangalia swala zima yani wanavyobeba zege wanawake, unakuta mwanamke kakomani na kazi yake ile mradi Salary yani apate.
Hapo zamani walikuwa wanasema kwamba labda mwanamke akiolewa akikaa nyumbani, mwanaume ndio kwenda kufanya kazi kutafuta, lakini maisha siku hizi hamna kutegemeana, lazima kila mtu ajishughulishe. Kwa hiyo hamna kazi ya mwanamume, hamna kazi ya mwanamke.
Lakini nowadays watu wanapiga bodaboda dada, alafu usafiri.
We, dereva bodaboda bodaboda mwanamke.
Yes.
Wapo
Wapo tena yuko makini kuliko, yani bora upande bodaboda ya kike kuliko ya kiume. Yani yuko vizuri serious.
Wapo wengi hapa Kilimanjaro. Hapa Moshi.
Sio wengi lakini wapo. Ni ile mtu tu kujikubali kuona anataka kufanya nini kwa ajili ya kujitoa kimaisha, unakuta anafanya. Kwa hiyo hamna kazi ya kike wala ya kiume.
Kwa sababu wanawake hata barabarani unaambiwa mwanamke yuko makini zaidi kushinda mwanaume, kwa sababu na ile hali sisi ni waoga, tunaogopa zile ajali, kwa tunajitahidi kuzizuia kwa hali na mali. Si kama mwanaume, mwanaume waga anajua kupotezea tu siku zote, anasema huyu yuko mbali, acha nipite. Ndio maana unakuta ajali nyingi zinatokea kwa wanaume zaidi kushinda wanawake. Pia zamani kulikuwa kuna ukosefu wa elimu, ndio maana ikawa inachangia mgawanyo wa kazi, kwa sababu mtu anafikiria mwanamke hajasoma atafanya kitu gani kwenye jamii, hana hata uwezo wa kufikiria. Ndio maana tulikuwa tunapewa kazi za kuzaa, kulima, yani zile ambazo zitumia akili nyingi, ya zile ambazo zitumia akili nyingi kwa sababu ukosefu wa elimu. Lakini sasa hivi wanawake tumeendelea, tunasoma, tunajua haki zetu ni zipi, pamoja na hizi kampeni ambazo zinafika kila sehemu za haki sawa kwa wote. Ndio maana unakuta mtu anajua haki yake ni gani, wapi pa ku. Ndio maana sasa hivi hata mtu akipigwa anajua sehemu gani ya kwenda kupata haki zake. Ya, ni vitu kama hivyo.
Mnafanya kazi kwa ufanisi kuliko sisi mpaka mnapata ile kazi sasa, kama ya Mujali unaweza kufanya Mujali anadanganya huyu.
kabisa. Yani Kwani shida iko wapi? Hapana, naweza
Kila kitu ni experience na kufundishwa.
Kujiamini.
We.
Basi yani unaweza kufanya.
Pia kuna kazi nyingine ya ulinzi. Wanawake wengi ni walinzi na ni waaminifu, na wakifanya kazi hamna uharibifu wowote unaotokea, yani wana perform vizuri sana.
Alafu
Nauliza, jambasi ikikuja kukuta mwanamke pale,
ndio watakutana na mwanamke shupavu na watapambana kama kawaida.
Ndio chokoza uone Masai.
Akifika akimkuta mwanamke anaanza kuongea naye maneno anataka kumuoa.
Unaanza kupata mfadhaiko kwanza.
Pale pale kwenye mfadhaiko ndio anakamata pale.
Sasa swala la ajira kwa wanawake pia hiyo inaonekana kwamba kuna baadhi ya maofisi wanaona kwamba hizi ni ajira. Yaani hata mtu anapokwenda kwenye ajira anaanza kuangalia kwamba nimchukue mwanaume na mwanamke ni mwache. Yaani hiyo sio nchini kwetu tu, hata kwenye niseme dunia nzima iko hivi. Au ikitokea mwanamke kachukuliwa anafanya kazi moja na mwanaume, basi lazima angalia mishahara yao.
Unakuta mwanamke labda anapewa masaa machache kushinda mwanaume, yaani anachoka mapema kushinda mwanaume. Ndio maana unakuta wanabaguliwa, unakuta msichana anawekwa pembeni, afu mvulana anachukuliwa, na wakati hicho kitu si kweli kwa sasa hivi. Sababu kila mtu ana elimu na kila mtu ana nguvu ya kufanya hicho kitu.
Lakini pia kuna kazi zingine ambazo huwezi kumwajiri mwanaume kama usekretari ofisini. Huwezi kumweka sekretari mwanaume, yani haileti maana.
Kwa nini? Umeona hapo ndo tumerudi kwamba kuna kazi maalum kwa wanawake tu. Kwa nini sasa mwanaume asiajiriwe kama secretary?
Pokea watu.
Na kwa nini mwanamke ndio amewekwa kama secretary pale?
Kwanza
Physical appearance.
Hiyo
Physical appearance. Unajua kwenye kampuni, kwenye biashara yani kuna ile yani kuvutia wateja, kukaribisha wateja, kuongea na mtu nini. Sasa mtu atakuja pale atakuta mwanamke amevaa vizuri, official, amependeza, anamkaribisha hivi. Kazi huwezi kumwambia mwanaume awe kila saa amekaa pale reception anaenda anagonga ofisini kwa bosi, bosi sijui nini, bosi kuna simu imeingia, bosi kuna hichi, bosi kuna hichi, yani
Kwa nini ishindikane kwa mwanaume? Kwani mwanaume hawezi kuwa smart akavaa vizuri na yeye akawakaribisha watu vizuri pale, akawa kaka mzuri eh?
Katwanga shuka
Wa mabosi wengi wanapenda kuchagua secretary wa kike kwa sababu labda anajua ana maneno mazuri ya kumkaribisha mtu. Unajua mtoto wa kike muda wote atapenda kuwa smart, apendeze, aonekane vizuri. Kwa hiyo mabosi wanachukulia vile. Watoto wa kiume pia wanaweza, kuna wavulana pia wanaweza kuwa smart wakapendeza, na mimi nikaenda pale nikahitaji msaada wake akanisaidia jinsi ninavyotaka. Kwa hiyo kazi zozote ni mtu tu kuamua.
Lakini secretary hiyo kama mwanaume
Masai, wewe huwezi kuwa secretary.
Nikitwanga shuka inawezekana, lakini nani atanipa hiyo kazi? Nikifika pale atasema kaa kule keti.
Ah, lazima nyie Masai kazi yenu ni ulinzi.
Sio lazima mimi Masai, lakini utasikia kaa kule kwa sababu pale natakiwa pale ukiwa unachora unamerenyeta unachora wanja unaweka mstari hivi na sauti ikwe nyonyoro, ndio naweza kupokea watu.
Na watu wote wamekubali kwamba kweli kuna ubaguzi katika swala zima la ajira, hususan kwa wanawake, yani unakuta tunarudishwa nyuma sana. Sasa jamani,
Kama unataka kumfanyia interview, usimwangalie tu alafu kasema ngoja nimpangie hivi, mshahara wake utakuwa hivi. Mpe kazi, muangalie ufanisi wake atakapokuwa anafanya na experience yake, alafu ndio umpangie mshahara.
Mwingine anashauri nini?
Pia zitakuwa zitengenezwe sheria, si kama sheria hazipo, sheria zipo sema hazijulikani. Kwa hiyo sheria zitengenezwe na ziwekwe wazi kwa kila mtu aweze kujua, kwa sababu hata nikuuliza watu huko hawajui sheria zao kama wanawake. Kwa hiyo zitengenezwe na yani na zielezewe kwa kila mtu aweze kuzijua. Ya hiyo pia itasaidia.
Kila mtu anaweza kufanya kitu, wala asiniangalie mimi umri wangu, sijui umbo langu, sijui nini, akanijudge kupitia hiyo. Angalie kitu unachoweza kukifanya, naweza kumpa faida gani, naweza kufanya nini. Alafu anipe kazi sio kwa sababu ya jinsia yangu au kwa sababu ya nini, ila anipe kazi kwa sababu naweza kuifanya ile kazi anayotaka.
Ya jinsia yako.
Watu wanasema simtazame mtu kwa vile ambaye yuko, kama unampa kazi mpe kazi tu atafanya. Lakini kuna kazi ambayo unaweza ukakuta hata mimi ningesema nikiambiwa nifanye naanza nasema nasituka, nasema hapana.
Kwa mfano kazi gani?
Anasema
Kwa sababu siku hizi Masai siku hizi wanasuka na ilikuwa tunasema kazi ya kina mama.
Hiyo Hiyo ni zamani, kwa sababu sisi ile ni tamaduni yetu.
Lakini tumesema sawa. Toka zamani. Yes, ni tamaduni ya kusokota, siku hizi mnasuka kabisa.
Si ndio ile nywele ya kusokota hivi ya usi unakuwa na miti ya kuchukua.
Niambie kazi kwanza ambayo umesema ukipewa unaanza kuhofia, mimi sitaki kufanya hii kazi.
Kama hiyo kazi ya kusema labda kupika, kukaa pala na natengeneza chakula pale.
Masai Jamani, hebu tuongee ukweli. Kwenye mahoteli siku hizi wapishi wakubwa ni kina nani?
Lakini sio mimi, sikubali.
Wewe ni nani?
Mimi hapa, mimi Masai sifanyi hiyo kazi.
Masai lakini si mvulana.
Unaona ile pale natazama. Wewe mbona anacheka sasa? Wewe ukipewa hiyo kazi unafanya? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, andika hapo kama wewe na wewe unaweza kufanya hiyo kazi. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo ramani yetu tumeweka kwenye ukurasa wetu ya Facebook hapo. Tena tuko hapa mkoa wa Kilimanjaro, Kisi ndio.
Na tumefikia hoteli ya Kizi.
Pale kuna upepo mzuri na chakula ile breki ya asubuhi, wanasema breki ya kwanza kwa Kiswahili hiyo.
Breki ya
Breki nini? First. Yaani kwa maana kwamba ni breki ya kwanza.
Ya haraka haraka. Ya haraka haraka.
Breki ya first ya kwanza, kuna breki ya second ya pili. Ndio hiyo mimi najua hiyo basi. Iko mzuri kabisa. Na hapo sasa ukienda kama kwenye ile kilogramu
Instagram.
Instagram ile unaandika Minibuzz TZ, sisi anapatikana hapo kama kawaida.
Masai, utanipa tabu sana kuitamka Instagram. Tukitoka, yani tukitoka so mimi wewe mwenyewe uanze kushika Instagram, Instagram, Instagram.
Ndio nifundishe
Jamani, tunapumzika alafu tutarudi kuendelea na mada nyingine.
Mada yetu ya pili, usitoke hapo.